Ambacho umekusudia tusikie. Hatuhitaji kusikia kingine ila kutoka kwako Baba, katika jina la Yesu tunaomba connected ya mbinguni kabisa mahali hapa, uwepo wako na nguvu zako ziwe kwa mahali hapa. Tusaidie e Mungu, tusikie kwa mapenzi yako, tusikie sawa sawa na haki yako inayotuponya katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu wa Bwana, ziko nafsi za watu zilizoko mahali hapo, kila mmoja anatazamia, wengine bubujiko, wengine faraja, wengine wanatazamia amani kwenye maisha ya kwetu. Roho Mtakatifu wa Bwana, nasi Mungu sana tunaomba neno lako likatutie nguvu katika yale ambayo tuliyokuwa nayo. Mungu, katika jina la Yesu nimeomba na kuamini, amen. Kitabu cha Waefeso, kitabu cha Waefeso mlango wa pili mstari wa 8 hadi ule wa 10. Waefeso mlango wa pili mstari wa 8 hadi ule wa 10. Maneno ya Mungu anasema hivi: kwa maana mmeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu. Mstari wa 9, wala si kwa matendo, mtu awaye yoyote asije akajisifu, maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo. Amen. Nikuombe uketi. Bwana Yesu asifiwe. Tumepewa kichwa ambacho kinasema wokovu wetu ni kwa neema. Wokovu wetu ni kwa neema. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Mwambie jirani yako, wokovu wako ni kwa neema. Mwambie tena, wokovu wako ni kwa neema. Nitaanza na vipengele vichache hapa. Tutaanza na neno wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wokovu ambao unazungumziwa, kila mtu anaweza akamwokoa mwenzake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mtu anaweza akamwokoa mwenzake. Kivipi? Utapomkuta mwenzako anaangamia katika maangamizi yoyote, utajitoa kwa ajili ya kumwokoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na utamwokoa kwa sababu yawezekana humjui au unafahamiana naye sana, ni mtu wa karibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba nimesikia nyumba ya fulani kuna mtu analia na jirani yangu, nitatoka kwa sababu ya ujirani niliokuwa nao, naenda kufanyaje? Kumwokoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na unaenda kumwokoa mtu ambaye unamfahamu. Ukawa uko katika safari zako, ghafla ukaona mtu amedondoka njiani, unasema ngoja nishuke nimsaidie, maana yake unataka kumwokoa. Bwana apewe sifa. Lakini akiwa mtu huyo huyo aliyekukosea, alafu kasikia anaungua na moto au amepata ajali, je, utamwokoa? Ameumiza moyo wako, amejeruhi moyo wako, je, utamwokoa? Yuko njiani kweli, amedondoka mahali pake, na unachungulia hivi, aweza kwenye gari, huko kwenye pikipiki, kwenye bajaji, unajua huyu ni fulani na huyu ndio aliyonikosea, utasema ngoja nikuache. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu gani unamwacha? Ile hasira imewaka ndani ya moyo. Kwa hiyo haumuokoi kwa sababu amekukosea, ila angekuwa amefanya yaliyo mema unamsaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini neema hii ambayo inazungumziwa tuliopewa ni ile ambayo mtu anapewa bure pasipo kutarajia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba hii nimepewa.
Alishuka pamoja na udhaifu tuliokuwa nao. Pamoja Mungu alilia akasema, ni nani ni mtume atakakuja kukuokoa pamoja na makosa? Je, wewe mtu akikosea unaweza? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko pamoja kanisa la Mungu. Kuokoa pamoja na dhambi. Amekuja kutuokoa, lakini bado tulimsulubisha, bado tukampiga, lakini pamoja na kumpiga bado aliacha neema. Alafu anatuambia hivi, amri mpya nawapa, mpendane. Pamoja ameteseka, pamoja tunampiga, lakini amri mpya nawapa, mpendane. Mwambie mwenzako, je, unampenda jirani yako? Hello. Hello. Tuko pamoja kanisa la Mungu. Huu ndio wokovu ambao tunauzungumzia. Wokovu wetu ni kwa neema. Ukikaa ukijitazama haustahili kabisa. Ukiwaza namna ambavyo umetenda haustahili. Hata ukikaa ukifikiria maisha yako binafsi unasema kweli sikustahili. Lakini wokovu wetu ni kwa neema. Kwa hiyo alitupa wokovu, lakini bado akatupa neema. Kwa hiyo tunaishi tukiringa, tukitembea mahali popote, ni kwa sababu ya wokovu uliobeba neema. Halo kanisa la Mungu. Halo kanisa la Mungu. Wokovu ambao Yesu Kristo alituachia. Ukikubali kupokea wokovu wa Yesu Kristo, maana yake umekubali kupata kibali. Halo. Halo. Nasema hivi, ukikubali kupata wokovu wa Yesu Kristo, umekubali kupata kibali. Kwa tafsiri nyingine naweza kusema ukikubali kupanda gari la Yesu Kristo, maana yake kubali kuwa na tiketi. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Hakuna konda ambaye atakuchukua ukiwa ukafika pale sana panda tu gari. Hauna hela. Akishakupa hela anakupa tiketi. Maana yake anajua kabisa muda wote tunaweza tukakaguliwa hapa. Tukikaguliwa hauna tiketi tutakushusha. Bwana Yesu asifiwe sana. Wokovu wetu ni kwa neema. Kanisa la Mungu, Bwana asifiwe. Lakini pia wokovu umekuwa kama boma katika maisha ya kwetu. Nikisema boma, maana yake naweza kusema kama tulivyokuwa hapa ndani ya fesi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukirudisha mageti haya tuko salama kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wokovu huo tukiufananisha kama boma, maana yake tumezungukwa na ulinzi mkubwa au ukuta mkubwa ambao mwanadamu mwingine akitaka kuingia katika fesi ya namna hii lazima agonge hodi. Maana yake anataka kufunguliwa na watu walioko katika boma. Wao umeokolewa uko ndani ya boma, ina majira yoyote, kumbuka kuna watu watakuja kupiga hodi, wanataka waingie katika boma ulioko. Halo. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja kanisa la Mungu. Tuko pamoja kanisa la Mungu. Angalia maneno mabaya, iwe kazini, iwe nyumbani, iwe mahali popote, wamekaa kikao, wakitamka maneno mabaya, wakitamka vinywa vyao vikasema maneno mabaya juu yao. Ninatamka damu ya Yesu Kristo ikawe ni usalama kwako. Natamka damu ya Yesu Kristo ikawe ni ukombozi. Natamka damu ya Yesu Kristo ikawe ni ulinzi, na kila safari yako utakayosafiri asubuhi ya leo ikawe na baraka katika jina la Yesu. Na kila msimu mpya ambao unaotembelea, tembea na damu ya Yesu Kristo. Ukiwa kwenye gari, matairi yako yakawe na damu ya Yesu Kristo, gari lako likapakwe damu ya Yesu Kristo, mwili wako ukawe damu ya Yesu Kristo. Ukiwa kwenye usafiri, aidha unatembea kwa mguu au pikipiki au magari yote unayopanda, damu ya Yesu Kristo ikutangulie, damu ya Yesu Kristo ikakusimamie katika jina la Yesu Kristo. Kila kitakachoinuka juu yao kikapigwe kwa damu ya Yesu Kristo, na kila uchawi utakaoinuka.
Mungu wetu na Baba yetu, wanao wamekuja mbele zako Bwana, wana shukrani. Wengine wana shukrani za siri, wengine wana shukrani za pekee. Bwana wa majeshi, wewe umesema umekuwa ngao yao kizazi hata kizazi. Bwana wa majeshi, kwa sadaka yao hii uendelee Bwana Yesu kupigania vizazi vyao, pigania familia zao, pigania watoto wao, pigania wazazi wao, wapiganie Bwana wao mmoja kwa mmoja kwa majina yao. Bwana wa majeshi, wewe unawajua. Wametoa sadaka yao kwa moyo mkunjufu kabisa, moyo wa shukrani. Tunazileta sadaka zao mikononi mwako, ukazipokee Bwana wa majeshi, zikawe ukumbusho kama ile sadaka ya Kornelio, ukakumbuke Bwana wa majeshi. Katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu tumeomba, amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi mtatoa sadaka yenu, mwende kwa amani ya Bwana. Wanaenda wao waje.
Hapana rafiki kama Yesu, yu pekee, yu pekee, yu pekee. Yesu, kweli anaweza.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Kwa kweli sisi hatuna kitu kikubwa sana cha kuongea, lakini tuna shukurani, tunashukuru sana sana usharika wa Mji Mwema. Mmetutunza vizuri, mmetukarimu vizuri, na sasa tumetoka, hatupo tena Mji Mwema, lakini tumerudi kutoa shukurani kwa ajili ya ndugu zetu wa Mji Mwema. Tunashukuru mchungaji wa usharika, tunakushukuru katibu baba yetu anatutunza, na tunawashukuru washarika wote na wajane hawa tunamshukuru. Na nipende kuwataja watu wachache ambao nisingeweza kunyamaza. Na tunamshukuru Navo, ametusapoti kwa kutupa nauli. Tunamshukuru pia katibu msaidizi Seti nauli. Tunamshukuru mama Malezi. Mama Malezi tunamshukuru, yeye ametusapoti, yani hatuna cha kusema. Tunamshukuru sana. Tunashukuru usharika na wazee wa usharika. Tunashukuru kamati ya uinjilisti, wameweza kuwapa mama hawa, sio hawa wako 15, lakini leo wengine hawajaja, lakini tumeweza kupewa unga. Kwa hiyo kila mama akapata kilo 1. Tunashukuru kwa yote mliotutendea jamani. Hatuna neno zuri la shukrani, lakini hilo naona linatosha. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno letu linatoka katika kitabu cha Zaburi, Zaburi ya 136 mstari ule wa kwanza.
Zaburi ya 136 mstari wa kwanza, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Amen. Na tuombe. Hai Baba Mtakatifu, watoto wako walioko mahali hapa, Mungu, wameona waje kukushukuru na pia kuwashukuru watu ambao Mungu umewapa neema ya kumbuke, uwasaidie katika jina la Yesu Kristo, kama ulivyosema mwenyewe katika Zaburi ya 19, heri walizitiao shuhuda zake, wamtafutao kwa moyo wote. Amen. Mungu awabariki sana. Karibuni tumtolee Mungu sadaka.
Yeye anaye sifa
Umemtoa mwana wako wa pekee Yesu Kristo afe kwa ajili ya dhambi zetu, ili tupate kuhesabiwa haki na kuwa washiriki wa Roho Mtakatifu. Tunakuomba uyapokee matoleo haya tukuleteayo sasa na miili na takatifu machoni pako. Kwa Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen. Nitamshukuru Bwana kwa moyo wangu wote. Nitayasimulia matendo ya ajabu. Nitafurahi na kukushangilia wewe. Tuendelee kuomba. Mwenyezi Mungu Baba wa rehema, umeagiza maombezi yafanyike kwa ajili ya wote. Twakuomba uliongoze kanisa lako takatifu ili lidumu na kukua katika umoja na ushuhuda wake ulimwenguni mote. Imani yetu izidi. Tunaiombea serikali yetu, kipekee tukimwombea rais wetu, baraza la mawaziri, baraza la madiwani. Tunaombea Bwana Yesu hata wabunge, tunaombea Bwana Yesu hata wenye viti wa mitaa mbalimbali katika nchi yetu. Bwana wa majeshi, tunaomba ukawabariki ili wakaiongoze nchi yetu katika neema na amani yako. Bwana wa majeshi, mfalme wa amani, watuongoze katika mema yote, nchi iwe na amani, nasi tuishi katika amani na kuwa na mafanikio na kubarikiwa katika kazi zetu, tusipatwe na mabaya. Tunawaombea wote wenye shida mbalimbali, ugonjwa, taabu, utujalie tufurahie utukufu wa ufalme wako mbinguni na wote waliofariki katika Bwana. Utujalie hayo ishi na mwombezi wetu. Amen. Tuiseme sala ya Bwana. Baba yetu uliye mbinguni, Bwana akae nanyi. Tumuhimidi Bwana. Basi pokeeni baraka za Mungu nyinyi nyote mnaomtegemea na kumtumikia. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake na kukupa amani, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. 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 Matendo yangu yote uyategemeze. Uniongoze popote nitakapokuwa leo. Amen. Tuketi kwa sala ya kimya. Mungu usikie kuomba kwetu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ni mwisho wa ibada yetu ya kwanza na mwisho wa ibada ya kwanza. Yesu asifiwe. Nizidi kuwakaribisha katika ibada za katikati ya wiki, Morning Glory na Evening Glory, zinazoendelea usharikani kwetu kuanzia saa 12 asubuhi Morning Glory mpaka saa 1 na Evening Glory saa 12 jioni mpaka saa 1. Niwakaribishe pia katika fellowship, katika Bible study siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukaribie kuja kumtafuta Mungu. Tutatoka kwa wimbo namba